Ya vitu ambavyo tuna enjoy sana tukipita maeneo ya Uswahilini ni sherehe za Uswahilini, my friend. Bwana, sherehe za Uswahilini zinamzuka, zina vibe, watu wanashangweka vibaya ovyo. Wewe kama hujawahi kubahatika kukutana na sherehe ya Uswahilini, yo maniga, sherehe ya Uswahilini baba inakuwa na mzuka wa kufa mtu. Sasa leo mimi DZ Don nataka nikupe experience ya sherehe za Uswahilini kwa macho macho. Au vipi bwana? Sherehe za Uswahilini kwanza zipo hivi. Inaweza kapigwa Kigoma au vipi bwana? Watu wakatoka Magomeni kwa mguu mpaka Mbagala. Na mtu asichoke. Watu wakatoka Magomeni mpaka Mbagala na watu wasichoke kwa mguu. Mtu anafuatwa bwana harusi, sio anafuatwa bibi harusi, mimi sielewagi inakuwaje vipi. Lakini mimi nakupa zile moment ambazo Uswahilini watu wanazifanyaga, sherehe za Uswahilini zinavyokuwa. Sherehe za Uswahilini kwanza watu wamechanganyikiwa, hawaelewi. Na muda wote watu wapo happy. Ushaelewa? Kama hujageti hii experience bwana, njoo kwenye sherehe za Uswahilini uone inavyokuwa. Sasa mimi nitakusogezea baadhi ya sherehe ambazo nimekutana nazo. Bwana, watu wanavyoenda kuoa, yani hamna mbwembwe nyingi, hamna ila watu wana furaha. Matarumbeta sijui, sio madufu sijui, sio vigoma, sio nini, sio vanga. Vyote hivyo unakutana navyo mwanangu. Watu wana oya. Oya. Kwanza sherehe za Uswahilini ukifuatilia sana, waoaji ni mavele young, vijana wadogo tu. Hawataki kuchamba, hawataki kuchelewa. Unachelewa nini? Vijana wanaoa, wanachukuana, unakuta bodaboda kwake ndo anaenda kuchukua jiko baba, bodaboda kama 800. Kwanza wenzao wana support. Watu wanasapotiana. Umo utakutana kila aina ya vituko baba, uswazi hiyo baba. Uswahilini mtu alioa chizi, aliolewa chizi. Yaani kwanza si mchezo. Huyu ana tagi lake, huyu ana tagi lake. Wakikutana kati hapo vumbi linatimka baba, mtu ukiangalia mguu kama kavaa socks. Unaambiwa. Ukimkuta ndugu yako unamkataa. Sasa ndo ndugu yangu bwana, nyumbani mpole huyo mtu kavurugwa. Watu wanamwagika hapo kati, vumbi tupu. Zinapigwa ngoma pale za kiasilia. Unaona bongo flavor ile. Watu wameitune, wameitengeneza tengeneza, imeingia kwenye ile midundiko yao baba. Si utaona hapo, nitakuonyesha jinsi watu wanavyojua kuzitune zile bongo flavor, nyimbo za wasanii wa bongo flavor wanaziweka kwenye zile nani zao, kwa labda kwenye mdundiko pale au kwenye dufu, si kwenye nini, zinawekwa pale. Afu burudani yake inakuwa tamu, si mchezo baba. Huko watu kama wamerogwa, lakini watu wazima. Unakutana mdada hata kumwambia hai unashindwa. Ah, baba.
Dada anaongea loudspeaker tu, sauti ipo juu, kinapigika hapo, kinalika fresh, watu wanata pressure, mna ekaeka mna nini. Watu wakichukua mke anaweza kushangana mke akatembezwa kwa mguu kutoka hapo alipo mpaka, yani anatembezwa tu mwanangu. Wauni mzee huyu full shangwe, watu wanaangalia mtoto mali yao. Mimi nafurahiaga sana mwanangu nikile, mimi vitu vya Uswahilini vinanifurahisha sana. Avivi kubwa lakini vina furaha. Hawana mbwembwe nyingi, hawana muda huo. No time to waste man nigga. Yani vitu vinakuwaga oya, vitu vinakuwaga liti, shindili. Zigidi yechu yechu. Yani watu si nikuelezeje. Sasa wewe check ile video hapo uone watu walivyokuwa na shangwe na shangweka. Bibi harusi hapo namna gani anamsubiria bwana.
Jina eti utanitambia na mimi utanikuta sabahana kungojea, na mimi utanikuta sabahana kungojea. Haya munani na nyiviumbe, haya munani na nyiviumbe bwana, sema munani na nyiviumbe bwana. Awe kuku, chakula chako ndani, ewe kuku, chakula chako ndani. Nimejua kuelekea mikononi, kama ujiuliza mimi nawe bora nani, unanijiuliza mimi nawe bora nani. Haya munani na nyiviumbe, unani na nyiviumbe bwana. Naifuni kama mlima, mlima Kilimanjaro, huwezi panda kuwa china, bado kupendana nalo. Jamani nino amependwa na mama, jamani nino ananyota kali sana. Kata kata wa mwanaka, kata mama kata we mama kata, kata dada kata, kata we mama kata, kata kata. Una nini ya bisesi ubaki bana wa bana. Aya na ilo umbo la jiti ukanda upendeze kwa taiti na nini. Kata kata dada tayari. Aya mama na dono, mama mama na dono, mama mama na dono, mama na dono, tuwapeleka salamu ayule wangu muhimu madada, tuwapeleka salamu kwa yule wangu muhimu, umweleze afahamu kwamba ninapata tabu, umweleze afahamu kwamba ninapata tabu, hali yangu mahamumu. Utaniambia jina tena, maradhi yamenitibu. Aya
Watu ndio wanamwimbia mara mwisho mwisho nini. Yule bwana anakuja anachukua anaanua goma lake, kaomu shangwe tu. Sijui watatoka na hivi tunaenda kwenye lockdown huko. We, si mchezo. Hiyo kesha tukeshe baba. Mali yangu umekula.
Shuka na hizi tunashoga kumbe moyo na nafsi zinapatana, nasitaki moyo kupenda tena, kumbe umekufa ganzi maumivu mwili mzima, moyo unalizana sikumbuka yale ya nyuma, nimetosheka na penzi langu mama, mama masikini moyo wangu sasa
So mimi nitakupa nafasi ya kuwa unaangalia hivyo vipande vya vibe la Uswahilini kwenye masherehe yetu ya Uswahilini, the way vile anavyokuaga. Karibu sana Uswahilini, huku ndo nyumbani kwetu. Naitwa DZ Don David Don, Mr Newspaper, Metro Media TZ. Bye bye. You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.